Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Asante kwako wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kila tunapoweka taarifa mbalimbali. Sasa baada ya ushindi na Simba na kuweza kufanikiwa kusonga hatua ya nane bora kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kufanya hivyo kwa mara ya pili sasa baada ya muda mrefu toka wafanye hivyo mwaka 1994. Simba kutokana na kufuzu tu kwenda hiyo hatua ya robo fainali wamejihakikishia kupokea mkwanja mrefu kweli kweli. Timu zote ambazo zimefuzu kwenda hatua ya robo fainali basi wana uhakika wa kuweka kibindoni kitita cha shilingi bilioni 1.49. Wakati huo pia Simba kama itafanikiwa kusonga mbele zaidi hatua ya nusu fainali watapokea shilingi bilioni 1.84. Lakini Simba akigusa tu hatua ya fainali basi watakuwa na uhakika wa kubeba shilingi bilioni 2.87. Yani hiyo ni kwa mshindi wa pili, na kama watatoa ubingwa huo basi watabeba shilingi bilioni 5.75. Biblia yenyewe inasema bwana, mwenye nacho ataongezewa na yule ambaye hana basi atapokonywa basi hata kile kidogo ambacho anacho. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, unafikiri Simba watakuja na gia gani msimu ujao? Je, watasajili kikosi cha zaidi ya mabilioni ambayo walitumia msimu uliopita au watafanyaje kutokana na fedha hizo ambazo wanazidi kujikusanyia pindi wanapovuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Acha maoni yako hapo chini, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia update mbalimbali. Yes, mimi ni Zameoni Mbwali wa HabariKwanza.